Waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari ule wa kwanza. Ule ndio mstari wa kwanza na wa pili umebeba somo letu hili. Mwangalie huyu mzee wa hekima, anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hii ndio ilibeba somo letu, kwamba tunaleta hili somo, tunatamani uwe na afya kamili na roho yako ifanye nini? Ifanikiwe. Hasa tulisema hivi vitu viwili vinategemea utulivu wa moyo. Tunaposema mtu huyu ana msongo wa mawazo, maana yake kule ndani utulivu wa moyo umeondoka. Unanielewa? Kwa maana ya kwamba nilianza somo hili kwa kusema tunafundisha haya kwa sababu tunakupenda. Hebu mwambie jirani yako tunakupenda sana. Unampenda jirani yako huyo? Mwambie tunakupenda sana. Yaani tunafurahia uwepo wako duniani. Yaani uwepo wako duniani ni wa maana sana. Wakati mwingine shetani anaweza akakupa picha tofauti, ukaonekana kama vile unachukiwa na watu, upendwi na watu, wewe hawakuthamini. Wakati mwingine hata jirani yako hapo mmekaa hajakusalimia mpaka tumemlazimisha sisi. Usio kwamba hakupendi, yani uwepo wako ni wa maana sana. Yaani wewe ni mtu wa maana mno. Yaani mpaka tunasema tuko na morning glory hapa kwa sababu yako wewe. Hebu mwangalie tena jirani yako kwa tabasamu. Mwambie tunakupenda sana. Yaani uwepo wako ni wa faida kwetu. Na kwa sababu hiyo tusingependa tukupoteze kwa mambo ya kijinga. Tusingependa tukupoteze yani kwa vitu ambavyo vinapita. Ndio maana hapo nimekuwekea mstari leo unaosema vitu vyote unavyoviona duniani vyote vitafanyaje? Lakini neno la Mungu litadumu milele. Yaani nataka nisevu hayo mambo kwenye kichwa chako kwamba ujue. Leo sijui kama nakufundisha ukatili, sijui nakufundishaje, lakini leo nataka nilete somo ambalo inawezekana hujawahi kulisikia. Amen. Hebu kila mmoja seme mimi. Yaani sema mimi ni mtu wa thamani kuliko kitu chochote duniani. Sema mimi ni wa thamani kuliko kitu chochote duniani. Ndio maana kuna maneno fulani Yesu alisema, akasema mpende jirani yako kama. Hivi hapo cha thamani hapo ni nani? Ni jirani au ni wewe? Kwa sababu anaposema mpende jirani yako kama, pale sentence neno linalobebwa pale ni kama nafsi. Maana yake nafsi yako ni ya thamani kuliko kitu kingine chochote. Yaani nataka leo uanze kujiona tofauti. Uanze kuona vitu vyote ambavyo Mungu anavipitisha kwako sio kwamba ndio vimekufanya uwe wa thamani. Wewe ulikuwa wa thamani kabla ya hivyo vitu. Sijui kama unanielewa. Yaani hata kama umelamba suti, watu wanasema imekutoa, imekupendezesha, lakini haina maana suti ndio ya thamani kuliko wewe. Kiasi kwamba mtu akaja akachafua suti yako pa. Hasa ukaanza kujiona sasa suti yangu imechafuka, sasa mimi si kitu, sasa mimi si kitu sasa. Hasa unajiuliza, wewe na suti nani alitangulia? Wewe na suti nani alimtafuta mwenzake? Wewe na suti kitu gani cha thamani hapo? Sasa unafika mahali unataka kujimaliza kwa ajili ya vitu. Yaani nataka hili likae kwenye kichwa chako. Vitu vipo kukusapoti wewe. Yaani vitu vipo kukuwezesha wewe vitu fulani fulani, lakini vitu havichukui.
Yaani havichukui nafasi ya kuwa kama wewe, haiwezekani. Ndio maana nimekuletea huo mstari, vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu, wewe na Mungu, yani ndio wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukifa utakufa pamoja naye, siku ya mwisho ufufuke pamoja naye, ukaishi naye milele. Yani wewe na Mungu ndio mtadumu milele, kwa sababu yani ufe unakufa pamoja naye, ufufuke utafufuka pamoja naye. Lakini hivi vitu vingine vyote ni vya kupita. Sijui kama nakufundisha ukatili kwenye moyo wako.